Nani, sijui kama mmenotice. Hii ni trend nimeangalia. I don't know kama ni mimi huwa na overthink.
Kamduda. Eh.
Sometimes I'm a bullshit detector. Nimekuja kurealize, eh.
Nimenjana kwene ndui.
Ni leo tu nikiwa hapa ushago nimeona Karuma Boy akisema ati nyumba yake imeingiwa kukaibiwa.
Ai, leo kulinyesha sana, nilikuwa nataka kukuja.
Niko ushago, sijamaliza Christmas.
Nilikuwa nataka kukuja, kukanyesha sana.
Alafu nikakuja ikani hit. It is a trend, nataka muangalie watu wote uchangiwa.
Eh, eh. Nyinyi nyinyi
After mchango later wanakujaga na story ingine sad.
umeleoka?
Yaani wao hakuna vile mnasemaga ati sasa mmechangia mtu, maisha yake imebadilika sasa you move on to the next one.
Ai, si tutakuja na yeye akikuja. Alikuwa huku na akarudi.
Hawakosagi sad news later.
Sasa tutakutana huko shule ikifunguliwa.
Mshawahi notice hivyo? Karuma Boy amechangiwa juzi. Sijui saa hii wanajenga, but now wanarealize watakuwa irrelevant.
Sijui ni date
Lazima watafute kitu kingine sad ya kuwaletea ndio muone like oh, haki na vile tulikuwa tumejitolea tutoe huyu kwa block.
6. Sasa eh.
Haki tumchangieni tena, haki sasa tutamuacha aje na vile tulimfanyia sasa isha kuwa isha bringiwa into a hot.
Ai, hapana. Tunakuja tarehe 1.
I'm telling you, nataka muanze kuobserve juu nyinyi mnatumiaga instinct kama wanyama.
Tarehe 1 ama 2 ama tarehe 3.
Hamunaga akili ya kuobserve vitu. Mtaanza kusema ni wivu niko nayo. Na nawaambia hivi, nataka muangalie sasa from now. Even forget the past. Nataka uangalie from now.
Kaeni huko tu mteseke.
Anybody mtawahi changia after a short while wanakujaga na another sad news.
Nitakuja niteseke tarehe 3. Eh, town unajua ni kuteseka tu.
It's either after mmemchangia juu ya tuseme, nitasema aje?
Unaenda nyumbani lini?
Unaona hata Karuma Boy mkimchangia saa hii juu nyumba yake imeingiwa ikaibiwa.
Ukienda home?
Muamue sasa mnataka kumchangia tena sasa juu amekuja sasa he is now the topic.
Ukienda saa ngapi?
Aliona Karuma Boy haongelewi now we have been into someone else and someone else.
Mm.
Karuma Boy sasa ameachwa akiwa content creator. Na since that is not easy to make money from,
Mm. Ah, amerudi lini?
now I don't know how to put this. Juu unajua mtakuja kunitusi hapa.
Eh, amefika, akaniambia amefika, watoto wake wamekuja, mama yake.
Sijui team nani, team nani. Amfikiriangi. Na nataka munotice hivi. Unaona after nataka sasa mchangie ya kurecover vitu zenye zimeibiwa. But after short while, after miezi 2, 3, 4, atakuja tena yeye sasa ndo atakuwa mgonjwa.
Sasa fiti juu tumeongea na wao na video call.
Yeye sasa lazima atakuwa mgonjwa at some point na alazwe hospitali.
Hata wakati akuje huko kwanza.
Inafikaga mahali sasa mtu anazoea, hata kama first time unisaidia genuinely, inafikaga mahali mtu anaona opportunity, I think.
Eh, kwangu lazima nipige sherehe, hiyo ni yangu.
Mtu anaona guy, kumbe pesa inaweza, kama mlinichangia hivyo nikiwa na shida real, na wakati sasa nataka pesa yangu yangu, why would I hustle?
Kwangu every weekend. Unajua mtoi wangu anakujanga Friday, anakuja Sunday.
Nihangaike miaka yote kutafuta the same amount of money mlinipea na one day. Wanaanzaga sasa kutafuta issues. I'm just saying, ni kitu nimenotice by the way.
Hiyo nayo siwezi katika.
Next time mtamuona kwa kitanda ya hospitali, on a hospital bed.
Kwa nini nikate? Kwa nini sasa mimi?
Akiwekwa maji na damu na makamasi.
Yangu. Ambikirwe mbete.
Nimewawarn. I'm just saying. Ni kama mtu ananyamazaga hivi anaona atakuwa irrelevant.
Ai, kama uko nyumbani sasa si uko sawa sasa, usikie poa sasa uko na mtoto wako hapo.
Anarudisha topic tena anakuwa center of attention. Alafu unajua hakuna kitu poa, hakuna kitu hufanya mtu afeel vizuri.
Si umeona mtoi wako mko naye sasa.
Hakuna kitu hufanya mtu afeel vizuri kama attention. Unapewa attention na nchi mzima.
Oh. Wewe.
Nchi mzima.
Alafu
Anyway, sitaki kujiwa hapa. Acha ninyamaze. Acha ninyamaze.
katoto.
Let me keep quiet. Si sasa mtu ameibiwa.
Kwani kuna watoto wangapi?
Yani it's sad news after sad news after sad news.
Mko Oh.
Now vitu zimeibiwa all of a sudden. Vitu zote hakuna.
Oh.
Sometimes I'm just saying, sometimes hata unaweza chosha watu. Even if it's true, sometimes mtu unaweza chosha watu.
Kwani uko off?
Because ni kama watu hawana kazi ingine jamani.
Okay.
Isipokuwa wewe umekuwa sasa you are our business.
Ah, basi kama uko nyumbani hiyo ni poa. Yeah.
Nataka mniwaambie that is not the last sad news.
Yeah.
Nataka mkuje hapa few months later.
Sasa umesema unarudi lini?
The same guy will be having another issue that is sad, that requires our sympathy.
Nataka ni after first, eh?
Nimewawarn.
Sawa.
Haya, makosa yenyu ni ati mnaambiagwa na the few wenye wanaona bullshit, mnaanza kuwatusi mkisema ni wivu.
Unipigie na Nyamire miandarati. Pige miandarati.
Acha wivu yangu iniue basi.